Na hiyo mpango ya Big Four tulikuwa na ajira ya vijana, mambo ya kilimo na mambo ya matibabu. Lakini bahati mbaya hiyo program yetu ya Big Four imekwama kwa sababu tuliletewa rege na ule mtu ya kitendawili, akatuambia ati tuache kupanga mambo ya ajira, tuache kupanga mambo ya kilimo, ati tuache kupanga mambo ya universal health coverage, ati kwanza twende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo rege yake ilikwama. Ni mambo ya ubinafsi mkubwa sana. Kama sisi kama viongozi kwa kujipenda tunasema eti tubadilishe katiba, tujiongezee mamlaka, tujiongezee vyeo, na vijana wa Kenya hawa wanahangaika. Gentlemen, mimi ninasema if there is one priority we must get it right, ni kwamba sio viongozi, ni wananchi, sio positions ya leaders, ni kazi ya hawa vijana ndio ya muhimu. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mairo Inya, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Mnakubali tubadilishe uchumi kwanza ili tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yetu kila mtu na tupange kilimo tuzalishe chakula ya kutosha? Mnasema tupange uchumi? Wale wanakubali tupange uchumi kwanza, tupange uchumi kwanza.